Jina lake anaitwa Anita Albert. Mwanzo kabisa alikuwa akifanya kazi ya uchoraji, lakini baadaye alikuja kusomea masuala ya utalii, ambapo hivi sasa anafanya kazi ya kuongoza wanaopanda mlima Kilimanjaro. Kupitia filamu ya Royal Tour ambayo alirekodi Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, imemwezesha kufanya kazi nyingi zaidi kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watalii. Anita ni miongoni mwa watu 200 ambao wanapanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuadhimisha miaka 62 ya Tanganyika.
Kwa majina yangu naitwa Anita Albert Mbwelwa. Ni guide, lakini mwanzo nilianza kama pota kupandisha mlima, lakini kuna mtu ambaye alikuwa amenivutia au ameniinspire kupanda mlima, naye ni dada yangu. Alinishawishi kupanda mlima, lakini mara ya kwanza nilikuwa naona kama ni kazi sio ya wanawake, ni wanaume ndo wanafaa kufanya hii kazi, lakini kupitia dada alinipa nguvu na sapoti nyingi mpaka nikashawishika kufanya kazi ya mlima.
Labda mara ya kwanza kupanda mlima, experience yako ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza kiukweli nilipata shida sana. Nilipata shida na changamoto kubwa kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na nilianza kama pota kubeba kilo 20. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sikuweza kufanikiwa kwa mara ya kwanza, lakini sikukata tamaa kwa sababu yupo aliyekuwa ananipa moyo, ananitia nguvu, kwa hiyo ni dada yangu. Kwa hiyo nikapata hamasa ya kuendelea kufanya mazoezi ili kupata pumzi na ujasiri pia ili niendelee kufanya hii kazi ya mlima. Lakini kadri siku zinavyoendelea kufanya hii kazi nilipata uzoefu. Mungu sio Asumani, nilipata sponsorship, nikaenda kusoma mambo ya ugaidi kwenye taasisi inaitwa Women Guide Foundation. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo nikaenda nikasomea guide na mpaka sasa hivi mimi ni guide. Kwa hiyo napanda mlima kama guide, lakini mwanzo nilikuwa napanda kama pota, lakini sikuridhika kupanda kama pota, nikaamua nipande kama guide. Kwa hiyo nilipata support mpaka sasa hivi napanda kama guide.
Labda
Royal Tour imetusaidia kwa kiasi kubwa sana na faida zake pia tumeziona. Tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu amefanya kitu ambacho vijana wengi tunanufaika, kupata wageni wengi. Kwa hiyo wingi wa wageni lazima na watendakazi wawe lazima wawe wengi. Kwa hiyo vijana wengi mtaani tumetoka na tumeingia mlimani. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu kwenye upande wa utalii kumepanuka sana. Wageni wengi sio tu mlimani, hata kwenye mambo ya safari pia vijana wananufaika. Kwa hiyo pongezi sana nyingi nyingi ziende kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ile ameliangalia nadhani kwa kipindi kikubwa mpaka akatafuta namna kuwavutia wateja ili wazidi kumiminika katika nchi yetu kwa ajili ya mambo ya utalii. Changamoto ambayo nilikutana nayo mimi kama mwanamke ni kama kudharaulika kwa sababu ni mtu wa jinsia nyingine, kwa sababu hii kazi tumejua ni kichwani mwangu kwanza mimi nijiwekea ni ya kiume, wanaobeba mizigo ni wa kiume, lakini kwa msichana kubeba mzigo kupandisha mlimani ilikuwa ni jambo la kama ni changamoto, afu kama linashangaza. Kwa hiyo heshima kidogo lazima ipungue kwa sababu watu wanashangaa, kwa nini unapanda mlima, unajichosha kwa nini? Kwa nini usiolewe? Kwa nini? Maneno ya kashfa kashfa lazima utayapata kwa siku ya kwanza kwa sababu ni mtu ndo mara yako ya kwanza kupanda mlima. Kwa hiyo changamoto kama hizo, maneno ya kukatisha tamaa na vijana wengine kwa sababu wanajua kwa nini umekimbilia hii, si bora uolewe utulie nyumbani, hii ni kazi za wanaume, sijui nini. Kwa mambo ni mengi, lakini kama unajua kitu unachokifanya lazima upate nguvu ya kusimama na kuendelea kufanya kazi. Kwa changamoto ni nyingi kwa upande wa watoto wa kike, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna nguvu, tunaona kuna wapo ambao wapo mbele yetu walianzia kama mapota wakapambana mpaka wamefikia magaidi. Kwa hiyo wao wanatufanya tupate hamasa na tunaendelea kufanya kazi.
sawa sasa.
Kwa hapo changamoto wanawake tunapata nyingi kwa sababu kwenye kupanda mlima mahema ya huwa hayatofautiani. Yaani kama ni pota mtapanda mtaingia kwenye hema moja na watoto wa kiume. Kwa hiyo changamoto kwa sisi wanawake inabidi utoke nje ya mazingira yale Kwa hema ambalo ulikuwa umelala, uende toilet, ufanye mambo yako, kujistiri kule, halafu urudi sehemu ya kulala. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa watoto wa kike, lakini kama ingekuwa watoto wa kike wanapewa hema yao wao kama wao, kama ni mapota watano wanapewa hema lao moja, walale wao kama wao. Hata ikatokea mmoja ameingia kwenye siku zake za hedhi, inakuwa ni rahisi kujifanyia usafi yeye kama yeye binti, kwa sababu haitakuwa ni kitu cha kushangaza, kwa sababu wote ni mabinti, lazima tutastiriana. Lakini tofauti na hapo inakuwa ni changamoto, kwa sababu nikikaa na zaidi ya wanaume watano au nilala na zaidi ya wanaume watano, sitaweza kubadilisha au kujifanyia usafi mimi kama binti. Itabidi nichukue vifaa vyangu na niende nje na hapo ili nijifanyie usafi. Kwa hiyo changamoto kama hiyo. Kwa Kilimanjaro pia, kwa sababu dadangu ana experience, aliniambia kama unaona hii ni ngumu Hanang, mlima Kilimanjaro ni mgumu zaidi, kwa sababu Hanang ni ya kawaida, urefu wake ni kawaida, lakini Kilimanjaro ni ngumu. Kwa hiyo kama unaona hapa ni ngumu, bado Kilimanjaro. Kwa hiyo akana anaweka anasema kama Hanang unaona ni ngumu, subiri Kilimanjaro. Kwa hiyo nikaa kama naona sasa kama Hanang ni ngumu hivi, Kilimanjaro itakuwaje? Na ndipo ambapo unatafutia riziki dadangu kila siku. Hanang ilikuwa ni kama trainee. Sasa ilinipa ukakasi kidogo, lakini nikasema wacha nijaribu, hata nikipata nafasi moja nipande Kilimanjaro. Nilibahatika kupata, nikapanda, lakini napo sikuweza kwa sababu sikuwa mvumilivu na sikuwa mzoefu na hiyo kazi. Pia kazi yoyote unatakiwa uipende kwanza kutoka moyoni, alafu ndo uifanye. Kwa mara ya kwanza ni kabla ya mlima nilikuwa najishughulisha na mambo ya uchoraji. Mimi ni artist, mwanasanaa. Kwa hiyo nilikuwa napata kipato changu kwa njia ya kuchora, napata oda kwa wateja wa mitandaoni, wateja wa nyumbani wanaoona career yangu. Kwa hiyo wakiona kazi ikiwapendeza, wananipa oda na wachora, napata hela. Ndo kazi ambayo nilikuwa nafanya na ndo kitu ambacho nakipenda mimi kutoka moyoni.
Ni naibu kamishna wa uhifadhi Seria Ndaga na niko TANAPA, nasimamia kanda ya kusini. Nimekuja kushiriki na wapanda mlima na namwakilisha kamishna wa uhifadhi TANAPA. Tulinyeshewa na mvua kubwa tukiwa njiani, lakini pia usiku usiku ule, lakini tulikuwa na tochi zikatuongoza, lakini guides, porters nao wametusaidia sana, wamesaidia sana hii timu kuweza kutufikisha huku salama, kwa sababu kila mwaka baadhi ya watu wanaongezeka kuja kupanda huu mlima, hasa wakati huu wa siku za 9 Disemba, ili kuweza kuenda na hii bendera, kusindikiza bendera hadi kileleni. Kwa hiyo watu zaidi ya 200 tuko hapa leo, lakini tunafikiria kwamba mwaka ujao tunaweza tukadouble hii namba. Kwa hiyo tunafikiria kabisa TANAPA tujipange kuongeza accommodation. Porters mara nyingi wanatumia mahema, guides, lakini baadhi ya taasisi wangependa zaidi kukaa kwenye nyumba. Kwa hiyo mahema tuongeze, lakini pia na nyumba za kudumu tuongeze.
Naitwa Faustin Chombo, ni kiongozi mkuu wa watalii kutoka kampuni ya Zara Tanzania Adventure. Ni kweli, ni ukweli usiofichika kwamba barafu kwanza ya mlima Kilimanjaro inaenda kutoweka, na hii inasababishwa na kutotunza mazingira. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu tunasema kwamba tutunze mazingira maeneo ya pwani ili tuokoe barafu ya mlima Kilimanjaro. Kwa nini tunasema tutunze mazingira ya maeneo ya mkoa wa Pwani? Kwa sababu pepo za pwani ya bahari ya Hindi husafiri kwa kupitia sea breeze na land breeze. Kwa hiyo inapokuja inakuja na joto kali, na hii inasababisha kwamba hatukupanda miti ya kutosha, kwa hiyo inapelekea kupata global warming. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania ni kwamba wakati umefika sasa hivi tutunze mazingira yetu na tupande miti kwa wingi ili tukabiliane na hii changamoto iliyoko mbele yetu. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kampeni yake ambayo ni nzuri, na tumejionea wenyewe mwaka jana na mwaka juzi idadi ya wageni inaanza kuongezeka. Tumekuwa na ubize wa kutosha, na bahati nzuri ni kwamba makadirio yale tuliyoyapanga kwamba kutoka kwenye idadi ya wageni 1,500,000 tunaelekea kwenye kuwa na idadi ya wageni milioni 5, naona dalili ni nzuri na tutafikia hiyo azma.